At least 1,500 teachers assigned to schools in Kenya's northern frontier have staged a sit-in at the Teachers Service Commission offices in Nairobi, demanding transfers. The teachers, drawn from Mandera, Wajir and Garissa counties, remained steadfast in their quest to be transferred due to rampant insecurity in the northeastern region, which has been a target of Al-Shabaab. This comes at a time at least 64 people were killed in the month of November by Al-Shabaab militia. Teachers claim that the attacks traumatized them and will only return if the government can ensure their full protection. The Ministry of Interior has continually reiterated that all public servants must return to work to their workstations.
It is better uwe na uhai kuliko kuwa kwa maiti ama kwa jeneza. Serikali inajua tu kutuma ndege kule kuendea mtu yule amekufa. Hiyo ni haki kweli? Hakuna wakati walimu wamewahi kupata haki yao ya ukweli, ila kupigania, lakini tunajua haki yetu itapatikana leo, leo, leo. Na sisi tunasema tukiwa walimu hatubanduki hapa Nairobi. Wale wanakataa hiyo transfer, ngoja waende kule wakae kule mwezi mmoja waone vile mambo yako.